Na tuje chukua hizi vitu hapa. Ni delicate sana. Laptop, nguo zake pia naziona huko na vitambaa. Nafikiri ni sawa. Naweza kutoa yote, lakini nataka hii chini huko. Hapo itakuwa ni vizuri. Asante, tunashukuru. Afya ni uamuzi wa mtu. Afya ni uamuzi wa mtu na uchaguzi wa mtu binafsi. Amina. Afya ni uamuzi na uchaguzi. Kama vile kwenda mbinguni ni mtu kuamua. Hivyo tunashukuru na Bwana atukuzwe. Tunataka kuomba tuanze kipindi cha kujifunza Biblia. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jioni ya leo tena tunakuja mbele zako tukiomba msamaha wa dhambi na uovu, uasi, ukaidi na upumbavu wa kila aina ambao labda tumekutenda, kutendeana na kutendea wengine, na tukiomba utujalie uweli wa afya ili tuwe na mawazo mazuri, matendo pia mazuri kwa ajili ya kutukuza jina lako, hata kufanya maamuzi yanayofaa. Jidhihirishe hata sasa kwenye kipindi hiki, mapenzi yako yakitimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba, amina. Sikukuu za Bwana, sikukuu za Bwana, ndio sikukuu za Bwana. Hapo ndio tunajifunza mambo ya sikukuu za Bwana. Nimekuja karibu hapa. Sikukuu za nani? Za Bwana. Amina. Mpango wa wokovu, mpango wa ukombozi, Mungu alitangulia kuweka kitambo kupitia kwa sikukuu zake. Haleluya. Walawi 23 fungu la 4. Mambo ya Lawi 23:4. Sasa hiyo ulisema utaleta ubao unachokaa, lakini najua utaendelea kujaribu vile tunaendelea.
Sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana.
Sikukuu za Bwana ndizo hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipeana sikukuu zake ambazo alisema zitunzwe kwa wakati wa. Nikasema kuna sikukuu saba kubwa Mungu alipeana Israeli, saba kubwa. Ya kwanza ni gani? Fungu linalofuata mtumishi, fungu la 5.
Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana.
Yaani sikukuu ya kwanza tuliona jana inaitwa Pasaka. Pasaka ilikuwa inafanyika lini? Mwezi wa kwanza, siku ya ngapi?
Wa kwanza 14.
Ya 14, wakati wa jioni.
Jioni.
Wakaambiwa hiyo ni Pasaka ya Bwana. Sikukuu ya kwanza inaitwa Pasaka, mwezi wa kwanza tarehe 14. Swali, kwa nini iwe tarehe 14 wakati wa jioni? Kwa nini? Kwa wale tuliokuwepo jana, twende mbio mbio.
Sababu wana wa Israeli walitoka.
Hiyo ndio siku jioni hiyo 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 ndio wana wa Israeli walikombolewa, ndio Pasaka ilifanyika pale Misri, tukaona Kutoka 12:1. Ndio wana wa Israeli waliokolewa usiku huo. Sasa hiyo jioni waliambiwa wachinje kondoo ama mbuzi na wapake damu kwenye mimo miwili na kwenye kizingiti cha mlango, ili malaika wakuu akija akute damu imepakwa. Alikuwa anapita juu ya hiyo nyumba, na ndio maana ikaitwa Pasaka, Passover.
Malaika anapita juu, ndio maana ya Pasaka. Haleluya! Na Mungu akasema hiyo itakuwa ndio mwanzo wa miezi, mwanzo wa miezi katika Israeli. Hiyo siku alikombolewa Misri. Kwa hivyo ilikuwa ni siku kuu ya Pasaka, sikukuu ya kwanza katika Israeli ya mwaka, maana ndio siku alikombolewa kutoka Misri. Bwana asifiwe. Malaika wakuu akapita juu. Hiyo siku ni nini ilikuwa inafanyika? Kondoo ama mbuzi aliyekuwa anachinjwa, tuliona ukiendelea hapo chini, alikuwa anachaguliwa siku gani? Kutoka 12 tuliona alichaguliwa siku gani?
Siku ya 10,
Siku ya 10 alikuwa anachaguliwa, anatengwa, anawekwa kando, anangojea achinjwe lini? Siku ya 14. Swali tukajiuliza, Pasaka wetu ni nani? Tukaona Wakorintho wa kwanza 5:7, Pasaka wetu ni Yesu. Kumbe Yesu ndiye Pasaka wetu, ndiye yule kondoo. Yule kondoo aliyokuwa anachinjwa walikuwa wanamlenga Yesu. Haleluya! Yesu alitengwa lini ili auawe?
Tarehe 10,
Tarehe hiyo 10, siku 4 juu ya Pasaka. Kikao kilikaa wapi? Yerusalemu. Tulisoma wapi? Yohana 11 kuanzia 47 mpaka 53. Ikatuambia kikao cha Sanhedrin, kikao kikuu cha kanisa ya Israeli, waliketi baada ya Yesu kufufua Lazaro, wakasema huyu mtu hawezi endelea kuishi namna hii, huyu mtu ataendelea kuwa namna hii, lazima tutamua. Na Biblia ikasema tangu kikao kikuu cha kanisa kikapitisha lazima Yesu afe. Biblia ikatuambia Yesu tangu hiyo siku alikosa kwenda kwa hadhara ama kwa waziwazi mbele ya Israeli, akawa anaenda maficho. Ndio maana pale tukaambiwa lazima Pasaka, sikukuu za Bwana zifanywe kwa wakati wake, maana ni mpango wa Mungu wa wokovu. Tutoke kwa siku ya kwanza ya Pasaka. Na jana tukaangalia Pasaka vile tunafaa kula mkate usiotiwa chachu, divai, uzao wa mzabibu, na tukaangalia kutawadhana miguu, tukaangalia vile tuliachiwa Pasaka ya leo kula. Ukila Pasaka una uzima, na tena hata ukifa utafufuliwa. Si tulijifunza yote jana? Alafu hiyo Pasaka tukaona lazima tuwe na muda wa kujioji. Na katika muda wa kujioji kwa siku 7 hiyo wiki, muda wa kujioji kabla ya Pasaka, ni nini hatuhitajiki kufanya ama tunahitajika kufanya nini? Tusile chachu, tuache chachu kwenye nyumba zetu. Sasa hiyo niliomba hiyo tushike vizuri. Mungu alisema, rudia tena hiyo fungu 12:20 Kutoka. Ya maana sana hii. Nasema
12:20. Msile kitu chochote kilichochachwa, mtakula mikate isiyochachwa katika makao yenu yote.
Hiyo naomba tushike kila mtu. Makao yetu yote, si wakati wa Pasaka peke yake, makao yetu yote tusile kitu kimechacha. Wacheni niwaambie, narudia tena. Niligundua hata katika kwenye roho ya unabii, Mungu anasema kwenye makao yetu yote, Isaya, tusiwahi kula kitu kimechacha. Ama bela ama lu wale aba Kristo, wale aba Kristo. Maziwa imechacha si ya Wakristo. Kutoka 12:20. Rudia shughuli ya sikia hapo nyuma yako.
Msile kitu chochote kilichochachwa, mtakula mikate isiyochachwa katika makao yenu yote.
Wewe imesema wakati wa Pasaka peke yake.
Katika makao yenu yote.
Mahali popote unajua kwetu Meru tuna uji ya kienyeji inapenda kutengenezwa. Hata wa Kikuyu wanajua hiyo. Ya kienyeji, wimbi, mahindi, mtama, mawele. Alafu inaachwa inachacha. Wanaenda naye hata wakati wa maharusi na mandoa. Wewe tuliposoma hiyo, na kwenye boma tuko na mawe.
Utashangaa Wameru wengi, karibu kila Mmeru ako na mawe ya kusiagia. Hata kwangu niko nayo. Walakini tuliposoma hiyo na tukasoma nayo unabii, tukakubaliana na mke wangu na familia, hatukunywi hayo, hatutengenezi hayo kamwe. Hakuna kula kitu kimechacha. Na nikagundua dada atatufundisha kindani, kitu kimechacha kikienda kwa tumbo, vile ametuambia kinaleta madhara makubwa. Hiyo anasema maasidi, magesi, hiyo ndio kazi. Hii maziwa imechacha, oma nini, atatuambia hiyo yote. Ndio hiyo unakuta watu wana maoma ishi. Oma ishi. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia yeye anakuwa na homa muda yote, kutoka January to January. Nikamwambia wewe acha hii maziwa marurui unakunywa hapo. Wakati aliacha ilipotea. Bwana Yesu asifiwe. Ilipotea. Kaambia tena hii maziwa, hii maziwa hii. Wacha hizi mila hizi. Ati sisi wa Kisii, sisi Wajaluo tunakula. Nikamwambia toka kwa hiyo. Hii ndio inakusumbua. Toka uone. Alipoacha anasherehekea afya mpaka leo. Maziwa imechacha. Mungu amekataa. Hata hii unakunywa yogurt. Hii tunanunulia watoto yogurt. Tutahubiriwa hiyo yote. Kwa hivyo kwenye wiki ya Pasaka, na sio wiki ya Pasaka peke yake, makao yetu yote tuache vitu vimechaa chacha. Unajua nilistuka hata mandazi sio yetu. Kulingana na hiyo andiko, hata mandazi sio ya kwetu. Iko na yeast. Iko na chachu. Usile kitu kimechacha. Niliposoma hiyo nikasema mandazi X, na siwezi kutaka hata ununulie hata mtoto wangu mandazi. Mandazi. Labda tununue ngano tutengeneze wenyewe ili hatutaweka hiyo biki. Mnanielewa? Labda wewe utengeneze ya kwako ama yako, lakini kwa familia yako, lakini si ununue ya duka. Ugonjwa huo na mengine mengi. Tutoke hapo. Sikukuu ya pili, kwa sababu ya kwanza tuliongea jana sana. Twende ya pili. Walawi 23. Mahali tuko sasa. Fungu la ngapi? La 6 ama la Walawi 23, twende hapo. Twende ya pili ni ya tatu ili tupige hatua. Twende mtumishi.
Fungu la 9.
Fungu la 7. Sikukuu ya tatu sasa.
Fungu la 7 linasema,
Anza fungu la 6 ili watu waelewe vizuri tu. Sikukuu ya pili ndio tunaenda. Yes.
na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu ya Bwana ya mkate usiotiwa chachu. Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu. Msifanye kazi yoyote ya utumishi, lakini mtasongeza sadaka kwa
Simamia tu pale. Sikukuu ya kwanza ni ya tarehe ngapi? Tarehe 14
14
mwezi wa kwanza wakati wa jioni. Na sikukuu ya pili wakaambiwaje sasa? Sikia. Kesho yake, we shika kwanza. Hii ya Pasaka ni ya jioni na umemalizika hiyo. Hiyo ilikuwa inafanywa jioni. Lakini kesho yake tarehe 15 wakaambiwa wanaanza sikukuu ya siku saba.
7
Na kwenye hizo siku 7 wasile mikate imechachwa. Na kwenye hizo siku 7, siku ya kwanza, jamani shika, siku ya kwanza kwenye hizo siku 7, hizo siku 7 zinaanzia lini? Tarehe ngapi?
15
Tarehe ngapi?
15
15. Kuanzia tarehe 15 kwa siku 7, sikukuu ya siku mikate isiyochachwa kwa siku 7.
7
Na hiyo siku ya kwanza, sasa hiyo tarehe 15 wawe na kusanyiko takatifu
takatifu
na wasifanye kazi yoyote
ya utumishi.
sawa na Sabato. Yaani kumbe ukitoka tarehe 14 hiyo jioni, kesho yake tarehe 15 inakuwa mwanzo wa sikukuu ya siku 7 za mikate isiyotiwa chachu. Na kwenye hiyo tarehe 15 hiyo Tarehe hiyo 15 wapumzike, hakuna kazi itafanywa, hakuna kazi yote itafanywa, ni Sabato. Sasa sikia, Sasa sikia, naomba ushike kitu hiki. Hii tarehe 15 wanapumzika, si tumeambiwa wanapumzika, hakuna kazi itafanywa, si ndio? Angalia sasa, ingegongana. Sasa shika hii, shika hii. Hii tarehe 15 hii ingekutana, si wameambiwa ni wasifanye kazi yoyote, ingekutana na sabato ya siku ya saba, ingeangukia zikutane zote mbili. Maana hii si wameambiwa tarehe 15 wasifanye kazi yoyote, ingekutana na sabato ya siku ya saba, ilikuwa inaitwa sabato kubwa. Maana ni sabato ngapi zimekutana? Twende Yohana 19:31. Twende. Ndio maana waliambiwa hizi vitu zifanywe kwa wakati wake. Maana hii tarehe 15 ni sabato, hakuna kazi inafanywa. Na zingekutana na sabato ya siku ya saba. Hey, amri ya ile zingekutana zinakuwa sabato mbili. Sasa inaitwa siku sabato kubwa, inaitwa siku kubwa. Soma
Yohana 16:19.
19 19:31. Soma.
Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa.
Angalia, Yesu amekufa. Amekufa lini? Ijumaa. Ndio. Exact. Ndio maana Walawi sema hizi sikukuu zisifanywe kwa wakati wa. Alipokufa Ijumaa, ilikuwa ndio hiyo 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 jioni ndio kondoo ilikuwa inachinjwa. Ilikuwa ni Pasaka ya Wayahudi. Wote wamekutanika Yerusalemu. Walichinja hiyo jioni, wakichinja tayari kondoo wa Mungu amechinjwa pale. Sasa swali, siku inayofuata ni maana Yesu ilikuwa tarehe 14 mwezi wa kwanza ndio Yesu alikufa. Sawa na vile ilikuwa inafanywa. Kesho yake ni tarehe 10 na ngapi? 15 mwezi wa kwanza. Waliambiwaje? Ndio wanaanza siku saba za sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Na hii siku ya kuanzia hiyo tarehe 15 wapumzike. Kwa hiyo ni Sabato. Swali, Yesu alikufa Ijumaa, tarehe 15 ni lini? Si ni Sabato? Zimekutana Sabato ngapi?
Mbili.
Ndio maana ya hiyo fungu. Rudia hiyo fungu.
Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba ya siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa.
Sabato ile sio sabato zote, ndio hiyo. Maana alikufa Ijumaa tarehe 14, kesho yake ndio tarehe 15 mwezi wa kwanza katika mwaka wa Israeli, ndio wanaanza sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ya siku saba. Na siku ya kwanza waliambiwa wasifanye kazi yoyote. Sasa zimekutana sabato mbili, ya siku ya saba Jumamosi na ya tarehe 15 mwezi wa kwanza. Ndio maana ya hiyo andiko, na ndio nikaja nikagundua kumbe hata hii Biblia kuielewa lazima tuelewe hizo sikukuu za Bwana. Maana pale Yohana 19 ukisoma unasikia sabato ilikuwa siku kubwa. Inasema maana siku hiyo, siku ile, sio zote, kwa hiyo si sabato zote. Siku ile ilikuwa siku kubwa. Kwa nini siku ile? Siku ile maana zimekutana sabato ngapi? Mbili. Wakati wa Yesu naye amepumzika wapi? Kaburini. Tuko sawa? Hebu angalia picha nyingine, picha nyingine. Hii Adamu aliumbwa lini? Binadamu aliumbwa lini? Siku ya ngapi? Tuongee, siku ya ngapi? Ya sita. Si mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Haya, baada ya Mungu kuumba kila kitu, wajua binadamu aliumbwa jioni. Baada ya Mungu kuumba wanyama na vitu vinavyotembea nchi kavu.
Akamaliza jioni ndio anasema tumfanye mtu. Anaumba baada ya uumbaji mwingine kukamilika, anaumba masaa ya jioni. Alipomaliza kuumba hivi Adamu na Hawa, swali kwa kanisa, usiku saa hii Adamu na Hawa wameumbwa, waliumbwa Ijumaa jioni, maana wanyama walikuwa wamemaliza kuumbwa. Usiku wa kwanza Adamu aliona wakiwa na Hawa, ulikuwa usiku wa nini? Wa Sabato. Ulikuwa usiku wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi aliyolala wa kwanza Adamu binadamu ulikuwa ni masaa ya Sabato. Asubuhi ya kwanza binadamu kuona ilikuwa ni asubuhi ya Sabato. Mchana vile unaanza unaendelea, wa kwanza binadamu kuona ulikuwa ni mchana wa Sabato. Yesu alikuja kama nani? Adamu wangapi? Wa pili. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia 45 inasema Yesu alikuja kama Adamu wa pili, anakuja kuokoa Adamu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Adamu wa kwanza aliumbwa lini? Ijumaa jioni. Lazima akombolewe. Si alianguka? Si alidanganywa na Ibilisi akaanguka? Anakuja kuokolewa lini? Ndio maana unaona anaokolewa ile ile wakati aliumbwa, ule ule muda aliumbwa, aliumbwa Ijumaa jioni, baada ya kuanguka anakuja kukombolewa tena na Adamu wa pili. Ndio maana Yesu anakufa hiyo jioni. Sabato mbili zimekutana. Ndio maana unasikia Yesu ni Mwokozi na ni muumbaji. Yaani sisi ni wa Yesu mara ngapi? Yaani Yesu ameninunua na amekununua hivi kwa kuumba na kukukomboa. Haleluya! Sisi ni wa Yesu mara ngapi? Mbili. Ndio maana anatukomboa siku ya Sabato, hiyo masaa ya jioni tunapumzika na yeye. Wanadamu wakipumzika hiyo tarehe 15 mwezi wa kwanza, Yesu Mwokozi wetu ametukomboa, amepumzika kaburini. Wewe na mimi ni wa Yesu mara mbili, kuumbwa, alituumba hiyo hiyo wakati na akatukomboa wakati huo huo baada ya kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Uumbaji na ukombozi. Tukitoka tarehe 15 mwezi wa kwanza, tunaenda tarehe ngapi? Yeah? 16. Hiyo ni siku ya pili katika siku saba za mikate isiyotiwa chachu. Sikia, hiyo ndio tunapata siku nyingine. Soma.
Fungu la 8.
Ndio.
Lakini mtasongeza sadaka kwa 9.
9, fungu la 9. Ndio hiyo.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu, naye atautikisa mganda mbele za Bwana ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu.
Sasa sikia hiyo. Ndio.
Siku ya pili baada ya Sabato,
Sikia, hiyo ndio point. Inaitwa sikukuu ya kutikisa mganda, first fruits. Kuhani analetewa watikise mganda. Kuna kitu kutoona inani? Inatikiswa lini? Rudia hapo mahali umemalizia.
Siku ya pili baada ya Sabato,
Oh, mganda unatikiswa. Kuhani anatikisa mganda. Anatikisa mganda siku ya ngapi? Rudia hapo wasikie siku ya
siku ya pili baada ya Sabato.
Oh, siku ya pili baada ya Sabato. Sabato ni gani hapo sasa? Sabato ni tarehe ngapi?
15.
15 ndio sawa. Sasa tuko na nyinyi vizuri. Wow, mbarikiwe sana. Kwa hiyo siku ya kutikisa mganda ni tarehe ngapi?
16.
16. Siku ya pili baada ya Sabato. Ukitoka Sabato tarehe 15, tulisikia tarehe 15 ni kusanyiko takatifu.
Takatifu,
Inaitwa Sabato. Na ikikutana na Sabato ya juma ya siku ya saba inaitwa sikukuu.
siku kubwa.
Siku ya pili baada ya hii Sabato ni siku ya kuhani aletewe miganda ya kutikia, inaitwa first fruits,
Kutikisa malimbuko.
malimbuko. Inaitwa sikukuu ya malimbuko. Tarehe 16 mwezi wa kwanza ni siku ya kuleta malimbuko. Sasa sikia, twende
Na siku hiyo mtakayoutikisa mganda, mtamsongeza mwanakondoo wa kiume mkamilifu wa mwaka wa kwanza awe sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Na sadaka yake ya unga itakuwa sehemu za 12 za efa za unga mwembamba uliochanganywa na mafuta.
na ngojea afike fungu la 11. Ulisikiza vizuri, twende.
La 11 ndio la siku ya pili.
Ndio.
Naye atautikisa mganda mbele za Bwana ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu.
Twende.
Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa.
Endelea.
Na siku hiyo mtakayoutikisa mganda, mtasongeza mwanakondoo wa kiume mkamilifu wa mwaka wa kwanza awe sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana.
Twende.
Na sadaka yake ya unga itakuwa sehemu za 12 za efa za unga mwembamba uliochanganywa na mafuta.
Twende.
Ni kafara iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto kuwa harufu ya kupendeza.
Ndio.
Na sadaka yake ya kinywaji itakuwa ni divai robo ya hini. Nanyi msile mkate.
Hiyo ni mstari yangu 15.
14.
14 hiyo hiyo, soma.
Nanyi msile mkate wala bisi wala masuke machanga hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu.
Simamia hapo. Rudia hapo kidogo. 14 mpaka hapo. Shika, we, shika hiyo.
Nanyi msile mkate wala bisi wala masuke machanga hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu.
Sikia. Ngoja. Hii ni maliza.
Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu vyote
Ya milele mpaka leo katika vizazi vyote. Kama vile tumeona ya kula chachu na leo unabii nasema usinywe vitu imechacha, hata hiyo, hata leo. Hiyo ndio nataka kuzungumzia kwa neema ya Yesu. Sikia, hii ndio imefanya tuwe maskini. Umaskini wote kwa Wakristo. Umaskini wote kwa Wakristo ndio hiyo. Hiyo ndio nazungumzia. Mungu amesema hii siku ya kuleta malimbuko, first fruits, usile chochote kwako kabla hujaleta. Kisegi, hakuna kitu unakula kabla hujaletea Mungu kwanza. Ukipanda mahindi, usichome hata mahindi kabla haijaletwa kwa Mungu kwanza. Hiyo ndio imetumaliza. Nitakusomea aya za Biblia kwa wewe unaruhusu sasa. Umaskini wote uko na Wasabato ni kwa sababu hiyo sikukuu haijulikani na hizi sikukuu hazijulikani na wengi hawafundishi na zilitupiliwa mbali na ziko kwa Biblia na wewe una. Sikia eh? Usile chochote kabla hujaleta. Si Mungu amesema? Na ni amri ya milele.
milele.
Mithali 3 fungu la 9 na 10. Mithali. Wacha niwaambie, mahindi, maharagwe, mtama, ndizi, avocado, wewe na mimi hatufai kabla hatujapeana kwa Mungu kwanza. Hata mgeni aje hafai kuchomewa mahindi, ama wewe uchome mahindi kabla hujapeana ya Mungu kwanza. Na hiyo siongei zaka na sadaka, wachana zaka na sadaka, hizo ni baadaye. Mimi siongei zaka fungu la 10, uongo. Mimi naongea malimbuko. Soma
Muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi.
wewe. Tumeambiwa tuheshimu Mungu kwa mali zetu na kwa malimbuko, first fruits. Sio hiyo sio zaka na sadaka anasema pale, amesema malimbuko. Na malimbuko ya chochote uko nacho, hata miogo, toa malimbuko hapo. Mahindi, miwa, kabla hujachokata ile miwa ule ama upatie rafiki. Miwa ikikomaa, kabla haijaguswa, unakata ya kwanza sehemu, unauza, unapeana fedha. Ifanye kazi ya Mungu. Hiyo ndio hiyo.
Mheshimu Mungu kwa malimbuko ya vitu zako zote. Ndipo
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
yule atakuwa anapea Mungu nafasi ya kwanza kwa mahindi, maharagwe, mshahara wake na kila kitu. Ndipo ghala zake zitajaa kwa wingi,
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
ndio vitu yote itajaa kwa nyumba. Yaani tukitoa malimbuko, aongee zaka, shika vizuri, hajaongea fungu la 10, hiyo ni baadaye. Anasema tukitoa malimbuko, ghala zetu zitajaa kwa wingi na zitafurika. Niliposoma hii mambo kwa Biblia ya unabii nilitetemeka na nikaona kumbe ndio shetani naye ameshindwa kwa jina la Yesu, maana ndiye alituzuia na amezuia kanisa lote kutoka General Conference mpaka Local Church tumezuiwa. Yaani hata viongozi wetu wa General Conference kutoka Sabbath School hapa mpaka General Conference ndani ya kanisa letu la Mungu walinyima washiriki hiyo, wenyewe wasomi Biblia ya unabii na wazingatio, ndio umaskini uko kwa kanisa milele. Kuanzia wachungaji. Na nilijaribu, hakuna wachungaji wanaelewa hiyo, wala wafundishi washiriki. Mpaka huwa anawauliza nyinyi wapasta, nyinyi wapasta wa nani? Maana nyinyi si wa SDA. Kama ni SDA, wekeni SDA misingi yake. Acha tuulize wewe pastor, wewe mhubiri. Hii vitu unatusomea hapa ni Biblia inasema ama roho ya unabii inasema? Twende kwa roho ya unabii. Fungua. Wapi wale watu wana roho ya unabii hapa? Si mko naye? Tuanze. Soma. Roho ya unabii sawa na Biblia inasema Mungu anatudai mazao yetu ya kwanza, malimbuko. Soma kitabu hiki, fungua. CS Counsels on Stewardship, ukurasa wa 18 aya ya pili. CS 18.2. Si ufungue utusomee hapo, naona hiyo hapo nayo. Fungua. Hiyo tunasoma. Anasema Mungu hataki zaka peke yake, anataka first fruit zitolewe. Lakini sisi tunang'ang'ana na zaka na sadaka, first fruit haiguswi na haijulikani. Soma. Kuja kidogo, kuja kidogo. Hata wanaotazama hapo wasikie. Kuja hapa bwana. Kuja hapa, kuja hapa. Njoo mbio mbio, tuokoe muda. Sikia. Kuja hapa hii, njoo hii. 18.2. CS 18.2. Mbio mbio. Si unaandika CS 18.2. Si wewe uko nayo. Si unakuja hapa usome.
Nasema, surely goodness and mercy attends us at every step. Not till we wish the Infinite Father to cease bestowing his gifts on us should we impatiently exclaim, "Is there no end of giving?"
Mpaka wakati tutakuwa hakuna kitu tunatazamia kwa Mungu, ndio tunaweza sema, yani tutaendelea kutoa tu, hakuna mwisho wa kutoa. Yani tutaendelea kutoa kwa kadri tunatazamia mibaraka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri unahitaji wewe na mimi Mungu atubariki, lazima tuendelee kutoa. Endelea.
Not only should we faithfully render to God our tithes,
Sio zaka peke yake tunafaa tutolewe kwa Mungu kwa uaminifu
which he claims as his own,
ambao ni yake.
but we should bring a tribute to his treasury as an offering of gratitude.
Continue.
Let us, with joyful hearts, bring to our Creator the first fruits of all his bounties.
Bwana Yesu asifiwe. Sio zaka peke yake, anataka itolewe. Kuja kidogo usiende. Anataka itolewe kwa uaminifu. Anasema tulete mbele ya muumbaji wetu mazao ya kwanza ya malimbuko yetu yo. Mahindi iko hapo, mahindi iko hapo, maharagwe iko, malenge iko, avocado iko, nini hakuna. Hiyo ndio imetumaliza. Hii sikukuu ya tatu, hii first fruits ilimaliza Wakristo na wahubiri na makanisa, na hii itazuia watu wengi kupata mvua ya masika. Sikia kwa haraka, Soma hii, fungua hii 60 Testimonies for the Church volume 6 page 384 paragraph 4. Shuhuda kwa Kanisa volume ya 6 384 ukurasa wa 384 aya ya 4. Sikia 60 384.4. Ndio hiyo. Soma subtopic hapo juu. Maneno makubwa, kichwa.
Inasema first fruits.
Kichwa cha hiyo yote, chapter yote. Kichwa kinasema first fruits. Hiyo ni kichwa. Hiyo yote inaongea mambo first fruits. Soma kidogo.
Beside the tithe, the Lord demands the first fruits of our increase.
Kando na zaka. Kando na zaka, Mungu anatudai nini? Beside the tithe God,
Beside the tithe, the Lord demands the first fruits of all our increase.
Mungu anatudai mazao ya kwanza ama malimbuko ya chocho. Hiyo imetosha. Ataendelea huko. Kando na zaka, kile kimewekewa kipaumbele na wengi ni zaka, fungu la 10. Mazao ya kwanza haizungumziwi. Ndio maana umaskini lazima ugonge kila wakati. Kwa nini Mungu anataka mazao ya kwanza? Jibu ndilo hili. Shika. Inamaanisha hivi. Marko 12:30. Soma. Kwa nini Mungu anasema first fruit kwanza? Beside the tithe. Mungu anataka first fruit. Why? Why? Mark 12:30. Twende. Twende mtumishi.
Marko 12:30.
Twende.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Hebu sikia. Anasema, sikia, anasema hivi, utasoma kwenye hizo dondoo. Anasema kwa kutoa kwa Mungu kwanza inamaanisha God first, God last, na God best in everything. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, mahindi ikikomaa kabla ichomwe, huwa tulikubaliana na familia yangu, maana hii wamejua. Na kanisa ya nyumbani huko na kwingine ninaenda na nimefundisha, nimehubiria watu kama vile imefika hapa Muungano kwenye makambi haya. Sikia! Anasema kwa kuweka Mungu mbele kabla mchome mahindi, hata watoto wajue. Kabla mahindi ichomwe, hata mgeni akija mahindi ikikomaa, kabla ichomwe, hata nyinyi wazazi na watoto, familia, kabla ichome, ya Mungu kwanza, first fruit itolewe. Hiyo inamaanisha God first. Maana baraka hii kwa ajili ya Mungu, ni Mungu kipaumbele. Anasema God first. Na hiyo ndio hekima, elimu Mungu akitaka kwa Waisraeli, kanisa lake, hata leo maisha yao yote. Wao wanajua Mungu kwa kwanza. Kwenye kila kitu, Mungu kwanza. Watoto wajua, wakijua, mahindi ikikomaa hakuna tamaa ya kuchoma mahindi mpaka ya Mungu itolewe kwanza. Wakati wetu huko Meru sasa hii mahindi imekomaa, ndio tunavuna. Tulienda kwanza kabla ya kuchoma, tukatenga kiasi ya Mungu, tukatafuta watu, kujeni mnunue mahindi mbichi, wakati wakanunua. Hiyo pesa ipelekwe kanisani. Baada ya hiyo ndio tukaanza kuchoma. Hakuna kuchoma kama ya Mungu ijaenda. Inamaanisha God first. Na watoto na wengine wanajua hivyo. God first, God last na God best in everything. Yaani kumaanisha Mungu kwanza. Yaani anasema kwa kupea Mungu nafasi ya kwanza. Mithali ilisema atatubariki mpaka ushindwe mahali utawe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutoe. Unaona kanisani nilienda, hata nimetembea Kenya hii na kwa ndugu zetu wa Tanzania hapa na Uganda pale, huwa nauliza watu, ninyi mmesikia basi fruit malimbuko? Wanasema hapana, hiyo sisi hatujui. Wajaluo wananiambia inaitwa wiki ya maombi. Si ndio hii wanasema sijui wiki ya juma. Nikaambia hiyo mlidanganywa, hakuna kitu kama hiyo mnasema. Sio hiyo. Tunasoma kwa Bible. Sio hiyo. Na nikawaambia nimetembea kwa SDA na mimi ni SDA. Hiyo ndio kitu nilisoma Biblia kwa na leo unabii nikaikuta, na nikakuta tangu niingie kanisa la Mungu hii haifundishwi na iko kwa Biblia leo unabii. Nikajua hiyo ndio shida.
Wachungaji wetu kuanzia General Conference mpaka Sabbath School, local church, hiyo never. Utakuta pastor akiongea hivi. Hata yeye hajui. Lakini iko wazi kwa Biblia na wewe una. Ndio unaona nafundisha sikukuu za Bwana kwa wakati wake. Swali lingine, sikia sasa. Swali lingine. Ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 16 mwezi wa kwanza.
Wa kwanza.
Haya. Hiyo kulingana na ile siku Yesu alikufa ni siku gani? Tarehe 16 siku gani?
Siku ya kwanza.
Siku niambie ni siku gani?
Siku ya kwanza ya
Siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili.
Jumapili.
Kwa hiyo ile Jumapili Yesu alifufuka. Hiyo ndio ilikuwa siku ya malimbuko.
Mwalimu.
Sasa soma Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 20. Soma. Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 20. Soma.
Neno la Mungu linasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
Linasema hivi: Yesu amefufuka katika wafu.
limbuko lao waliolala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu kwa kufufuka Jumapili, yeye ni nani?
Limbuko.
Isha. First fruits. Ndio Mungu akasema zifanywe kwa wakati wake. Jumapili, angalia, Jumapili Yesu anapofufuka ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa kwanza wa Israeli. Hiyo tarehe 16 ndio wanaleta malimbuko, first fruits ya mazao yao. Saa hiyo hiyo nao Yesu anafufuka kama limbuko.
Wewe kwako unapeleka sadaka.
Wao wanaleta sadaka za malimbuko, lakini limbuko lenyewe halisi ni Kristo, na hiyo ndio siku anafufuka. Limbuko. Asante sana. Limbuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, umeanza kuona mpango wa wokovu wote uko kwenye hizi sikukuu? Utashangaa tukienda ya ile ya tano ya sita kabla tufikia saba. Bado hii ni msingi tu. Kumbe hata nielewe kwa nini Yesu alifika Jumapili. Huwezi elewa kwa nini Yesu alifika Jumapili mpaka uende kwenye sikukuu za Bwana. Hutajua. Mpaka ujue hii tarehe 16 mwezi wa kwanza ilikuwa ni ya malimbuko. Na limbuko Yesu anafufuka kama limbuko lao waliolala. Maana ilikuwa siku ya malimbuko. Ako kaburini amepumzika ya Sabato. Kwa nini? Sabato ukombozi. Amekamilisha ukombozi wa binadamu aliyeumbwa. Akaanguka. Aliumbwa Ijumaa, ndio hiyo Yesu amekuja kama Adamu wa pili kumkomboa. Ndio maana amepumzika.
Kumbe ndiye akafufuka na wengine
Anafufuka na wengine wale alifufuka nao. Hiyo hiyo ndio hiyo. Siri kubwa hiyo sasa utaiona huko mbele. Maana waliofufuliwa hakuenda na mbinguni, walibaki Yerusalemu wakiendelea kushuhudia. Askari wanasema ameibiwa, maana wamelipwa pesa na viongozi wa dini. Lakini hao waliofufuka nao hiyo Jumapili asubuhi walisema amefufuka, amefufuka, maana walifufuliwa kutoka vizazi mbalimbali, wengine warefu sana, wengine watu wanasema na wasema amefufuka, amefufuka. Baada ya siku 40, maana alienda hiyo Jumapili na akarudi hiyo hiyo jioni. Alienda na akarudi. Yohana 20:17, twende haraka. Bado dakika kidogo hizo. Twende.
Mwalimu, unajua kuna kitu umegusa hapo juu ya Sabato. Kwa hivyo maana Sabato hii ni utakatifu ama utakaso, ndio sababu hiyo siku iko maana sana, kwa sababu wanaoingia lazima watakaswe.
Kabisa.
Kwa hivyo watu wanapoambiwa Sabato ni utakaso, hiyo ndio siku ambao Mungu anatakasa watu wake.
Kabisa. Na kutunza Sabato imejaa mibaraka chungu nzima. Inatukumbusha uumbaji wa Mungu na jambo jingine ukombozi wa Mungu. Hiyo ndio siku tuliokolewa.
Amen.
20:17 Yohana.
20:17. Yesu akawaambia,
Ni wakati Yesu amefufuka. Soma vizuri, anza.
Yesu akamwambia,
Akamwambia, maana anaongea na Mariamu Magdalene. Hiyo alfajiri Jumapili, wakati amefufuka, Mariamu anakimbia kumshika. Akamwambia Yesu,
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo Jumapili asubuhi Yesu anapofufuka, Mariamu anaenda kumguza. Yesu anamwambia ngoja, ngoja mama, ngoja wewe. Usinishike kwanza. Bado sijaenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Akiambia kina Petro na wengine, nimefufuka. Kwanza ni limbuko, lazima aende mbinguni aone kama kafara kulingana na mpango wa uumbaji wa ukombozi, kama imekubalika, kama ametosha kuokoa binadamu vile ilikubalika. Ndio anamwambia usiniguze kwanza. Alitoka kaburini hiyo Jumapili akaenda na akarudi hiyo hiyo Jumapili, Mathayo 28. Alirudi hiyo jioni. Mathayo 28 msoma. Hapa kuna siri ya wokovu wa Petro. Ndio maana pale anawaambia wale wanafunzi walikuwa wamejifungia. Fungu la 16 Mathayo 28 wamejifungia pale.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Walio na shaka.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia.
Haya, hiyo wacha hiyo ni ya kupaa. Yohana pia 19. Yohana 19, hiyo ni ya kupaa. Yohana 19 pia anawaambia nishikeni. Ndio, nishikeni. Nishikeni. Fungu la Yohana 20 fungu la 19. Yes, pale uliachia. Yohana 20:19. Soma.
Yohana 20:19. Akasema neno hilo kwa 20.
Hapana. 19.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Oh, ikawa jioni siku hiyo hiyo ya kwanza ya juma. Soma.
pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Walikuwa wanafunzi wamejifungia kwa hofu, twende.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia,
Akawaambia nini? Na wamefunga milango. Akawaambia, angalia, wanaogopa milango wamejifungia.
amani iwe kwenu.
Yesu anakuja, maana ametoka mbinguni, alifufuka na mwili wa utukufu, akasimama kati yao, akawaambia amani iwe kwenu. Twende.
Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo
Ndio hiyo, asante sana. Ndio hapo waliendelea kumshika. Anakubali ashikwe baada ya kurudia jioni siku ya kwanza. Wapenzi, ndio alikaa nao sasa siku 40 na ndiye akaenda kabisa. Baada ya siku 40. Hiyo ni Matendo 1 fungu la 3, 4, 5. Pia tusome, muda imeisha. Wapenzi, kuna siri katika mpango wa ukombozi. Kuna siri katika mpango wa ukombozi. Tumeokolewa. Tumeokolewa. Haleluya.
Amina.
Yesu ana mpango mzuri. Yeye ni malimbuko. First fruits yetu. Na sisi tukiwa tunajua ni malimbuko, lazima na sisi tuendelee kutoa malimbuko kwa Bwana. Swali la malimbuko. Nani ana swali la malimbuko? Swali. Kwa sababu hizo dakika zimebaki. Swali.
Bwana asifiwe.
Mbili, moja, mbili. Nani mwingine ana swali? Moja, wawili. Watu wawili peke yake. Basi.
Asante mtumishi kwa fundisho nzuri. Lakini niko na swali, sababu tumeona hii malimbuko. Mfano sasa ni kama umelima, unasema mahindi ama viazi, unafaa utoe kama ni kiasi gani, sababu kuna hii type. Mfano kama ni mshahara sasa, nataka niingie point direct. Inakuwa ni mshahara wako wa kwanza ndio first fruit, kama unapopata kila mshahara kuna kiwango unafaa ukiweke kiwe kama first fruit. Hebu jaribu ku
Mungu kwanza. Tumegundua malimbuko inamaanisha Mungu kwanza. Amenilinda mwezi mzima, ndio mshahara wa kwanza. Hiyo siku 30 nimefanya kazi, nikiamka nikienda na kurudi, nilifanya kazi, Mungu amenilinda bila ajali, bila kukatakatwa, bila nini. Mungu kwanza, si nimepata mshahara, God first. Malimbuko inaonyesha hii tumesoma pale Councils Stewardship, ukurasa wa 18, ikasema lazima tuendelee kutoa wakati tunaendelea kutazamia mibaraka. Wewe ukitoa mwezi huu, mwezi mwingine unahitaji ubarikiwe na Mungu.
Ndio.
Anakudai ama akudai? Anakudai zaka? Anakudai fungu la 10? Na tumeambiwaje pale? Mungu hataki fungu la 10 peke yake litolewe kwa uaminifu, hata malimbuko yatolewe kwa uaminifu. Nafikiri umelipata. Kwa sababu mimi mwezi huu nimelipa zaka. Yaani hapa malimbuko inatolewa kutoka kwa mibaraka ya Mwenyezi Mungu kama vile fungu la 10. Na ndivyo tumeambiwa, maana ni baraka. Na ndio tutaendelea kubarikiwa zaidi. Haleluya. Hata viazi vivyo hivyo na maharagwe na mihogo na mtama, na tuliambiwa chochote. Tuko sawa, mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu sema kitu. Dakika 5.
Umesema kwamba wachungaji wa sasa hivi hawafundishi juu ya malimbuko, lakini mimi nakumbuka nafikiri na babu yangu hapa nakumbuka kulikuwa na pasta mmoja anaitwa Pasta Mashigani, alikuwa ni mkuu wa conference yetu, alikuwa anafundisha sana juu ya sadaka ya nini, ya malimbuko, wakiwemo wale mapasta umri wa wazee wetu wale zamani hizo, walikuwa wanafundisha sana mambo hayo, sijui huku.
Ya malimbuko. Zamani hizo.
Lakini mimi nina swali langu labda litakuwa nje kidogo kidogo, lakini naomba ulizibezibe uone kama litakuwa na faida au nini.
Kabisa.
Yesu alipokufa akafufuka, inatuonyesha kwamba alifufuka na malimbuko. Na baada ya kufufuka Yesu akakaa na wanafunzi siku ngapi?
40.
40. Hizo siku 40 Yesu alizifanyia kazi gani hizo siku 40? Kwa sababu ninajifunza juu kabla hajafanyaje, hajafa, mambo yote aliyoyafanya baada ya siku 40 hizo alizokuwa na wanafunzi wake hapo, aliwafundisha nini juu ya hata malimbuko wake alipokuwa anafufuka na wale wengine.
Sasa hapo hiyo maana inakuja pale, tutakuja kuiona kadri tunavyoendelea. Usikose kwenye sikukuu za Bwana. Itajibika vizuri tu, maana mengine tuta, lakini kwa kweli ni kwamba Yesu unaona hata wakati alikuwa anapaa anaenda, roho ya unabii nasema pale wale aliwaambia enendeni mkahubiri, pale aliwaambia tukutane Galilaya kule. Unajua walikuwa ngapi? Hawakuwa 11 peke yao.
Kwa 120.
Walikuwa 120? Hapana, 120 ni wale walikuwa pale kwenye chumba. Ndio Matendo 1:14-15. Wale walimwagiwa nguvu.
Na walikuwa wengi.
Walikuwa 500. Kwa kifupi nilichukue mwenyewe. Roho ya unabii nasema walikuwa 500. Wale alikuwa nao dakika ya mwisho pale mlimani anapopaa. Roho ya unabii nasema walikuwa 500. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi ya 40 aliyobaki, alibaki na nani? Sasa shika, alibaki kuwatokea wanafunzi, sio wengine. Jamani, itaelewekaje hii sasa? Shika mtu wa Mungu, alibaki kuwatokea wanafunzi, sio mafarisayo tena. Hakuendelea kung'ang'ana na wenye dhambi tena waliokuwa wamemkataa. Hakuendelea kung'ang'ana na mafarisayo tena, viongozi wa dini waliomkataa. Alijitokeza kwa wanafunzi ambao nimekwambia wako wa 11 peke yake, wala 120, walikuwa zaidi 500. Leo unabii nasema alipo, acha nitaangalia hiyo dondoo ili kesho, maana bado fundisho linaendelea, nitanukuu. Haleluya! Yaani 500, yaani alikuwa na wengi. Sasa hao ndiye aliendelea kuwatokea na aliendelea kuwapatia nguvu zaidi. Itatuleta kwenye unabii ambao tutaona tukiendelea, na hata mtumishi ataguza na itaguzwa pia hapa kwa ima sikukuu za Bwana. Sio wote. Wakati tunapoendelea mwisho wa kumaliza safari, tutaona sio wote, sio wote wataelewa, sio wote watatokezwa, sio wote. Kuna watu special. Ndio maana kitabu moja kinasema mvua ya masika TM page 501, 507 paragraph 1 anasema hivi, hii Zekaria akizungumzia Zekaria 11 TM 507.1 Shuhuda kwa Testimonies to Ministers and Gospel Workers page 507 paragraph 1 anasema hivi, mvua ya masika inamwagia watu wengine mahali tuko hata saa hii kando kando yetu, lakini labda ikumwagikie wewe. Anasema mahali umeketi. Nimesema TM 507.1. Hebu soma, soma haraka.
Many have in a great measure failed to receive the former rain.
507. Ndio hiyo. Okay.
They expect that the lack will be supplied by latter rain. When the richest abundance of grace shall be bestowed, they intend to open their hearts to receive it.
Endelee.
They are making a terrible mistake.
Twende.
The work that God has begun in the human heart in giving his light and knowledge must be continually going forward.
Twende haraka mtumishi hapo chini.
Every individual must realize his own necessity. The heart must be emptied of every requirement of placement.
Hapa sehemu ya mwisho sasa imeisha. Sehemu ya mwisho hapa chini. Before on us. Yes. E. Sehemu ya mwisho.
It may be falling
Sikia. Sikia hiyo. Eteme.
on hearts around us,
Yaani hiyo mvua masika inaweza kuwa kuna mioyo inaangukia kando kando yetu,
but we shall not discern or receive it.
lakini hatuitambui wala kuipokea. Sasa hivi mvua ya masika inamwagiwa manini manini, Zakaria 11. Lakini wewe unabii nasema inamwagikia roho labda ziko kando yetu hapa, tuko nao kanisani, tuko nao kwa makambi, lakini wale hatujafanya matayarisho, hatutaifahamu wala kuipokea. Jamani, kwenye kambi ya makambi ya tutakuja kuiangalia hiyo tukiendelea zaidi. Mvua ya masika inamwagwa sehemu tatu: kwenye makambi, wakati mtu amejitolea kuhubiri, na siku ya Sabato. Haleluya! Kwenye makambi, jiandae ili upokee mvua ya masika. Kengele imelia, hilo nukuu utalipata kwa Last Day Events. Kengele imelia na saa imepita. LDE 188.1, maana labda haitarudiwa tena, maana imekujia hapo. Kwenye makambi haya, jiandae upokee mvua ya masika. LDE Last Day Events, ukurasa wa 188 aya ya kwanza, anasema mvua ya masika inamwagwa sehemu tatu. Moja ni makambi. Wale watu wakuji makambi hawatamwagwa, na hawataipokea na hawataitambua. Ya pili ni wakati umejitolewa wewe binafsi kuhubiri. Kama nimehubiri mwezi mzima, nimemaliza hii Sabato, nimeenda mahali hakuna kanisa Meru kule, nikaweka mkutano kwa gharama zangu nikiongozwa na Mwenyezi Mungu, nikaweka gharama zangu mkutano wiki mbili, watu wakajitoa. Nikatoka hapo nikaenda mahali ingine hakuna kanisa, wiki mbili mfululizo, nimemaliza hii Sabato, watu wakabatizwa, kanisa likafunguka. Ndio mimi hapa makambi. Bwana asifiwe. Na sio hiyo peke yake, nikitoka nimehubiri peke yake, nilikuja hapa Kibera hapa Soweto, hakuna kanisa hapo. Nikakaa pale mwezi wa pili, nikakaa wiki 5 mahali moja, wiki 5. Saa hii ukienda hapa kanisa kubwa limejaa hapo, kubwa hapa Kibera Soweto. Natafuta tena mahali ingine hakuna kanisa, na kama inatisha kanisa limebaki hapo kubwa, kama vile nimefanya Meru maeneo mengine. Maliza na hiyo sasa, zimeenda na poleni waanzie kwa kupiga kelele. Sisome hiyo. Mvua ya masika inamwagiwa mtu amejitolea kuhubiri binafsi. Utoe hata pesa zako zifanye kazi. La LDE 188.1. Soma mtumishi. 188.1 ndio hii tusoma. Ndio hii hapo. The convocation.
The convocation of the church,
Kanisa likikusanyika
as in camp meeting,
kama kwa makambi
the assemblies of the home church,
ama makanisa ya nyumbani, yani ndio hiyo Sabato unapokusanyika.
and all occasions where there is personal labor for souls,
Angalia, na mahali popote kuna personal labor for souls, wewe binafsi jitolee kuokoa roho. Useme mimi natoa pesa yangu ikahubiri, mimi natoa mali yangu ikahubiri. Maliza,
are God disappointed opportunity for giving the early and latter rain.
kisha biashara.
Hiyo ndio maeneo tatu peke yake Mungu amepeana kumwagia mvua ya kwanza na ya pili. Kwa hivyo hakuna mvua ya masika kama mtu ni wa kusukumwa. Hiyo tutaizungumzia tukiendelea. Saa hii hakuna kusukumwa na hata mimi sisukumi mtu. Saa hii hakuna kusukumwa na hakuna kusukumana. Hiyo muda ilipitwa kitambo. Unaona wahubiri wengine makanisa mengine watu wameingilia mambo ya roho na nini, wamesema ati roho si Mungu nini. Niliwaambia wahubiri hatusukumani na nyinyi tena. Kama ulikuwa hujui kile uliamini, roho ya unabii, Selected Message book 2 ukurasa wa 385 2SM 385 inasema hivi: do not waste time in controversy with those people who know the truth when they turn their ear from the truth to turn to fables. Mtu amekuwa kwa ukweli, amerudia hekaya za Abunuwasi, hadithi, mambo mageni mageni. Waebrania 13 anasemaje? Fungu la 9, msichukuliwe na mafundisho mageni mageni. Mambo ya kigeni imechukua watu tu, hata kanisani watu wanabeba tu, wachana nao. Mtu pesa wewe enda kahubiri kwa Bwana, fanya kazi ya Mungu, tunza Sabato, enda makambi, chunga. Wapenzi, usikose makambi, utakosa mvua masika. Wangapi anasema Mungu atusaidie? Baba wetu na Mungu wetu, watoto hawa wanajinyima kwa sababu ya makambi. Asante kwa makambi ya muungano. Ni sehemu tatu na mwaga mvua ya vuli na mvua ya masika. Kwenye makambi kama hayo, kwenye ibada ya Sabato, wale wanatunza Sabato ambao ni muhuri wako ipasavyo, na watu wanaojitolea kufanya kazi yako kuokoa roho, walio na uzito wa mioyo, Yesu uliojitoa kwa ajili yake. Yeyote anajitolea, iwe ni kwa hali na mali yake, kufanya kazi yako, umeahidi utamwagia hiyo nguvu, hasa kipindi cha mwisho. Tukumbuke kila mmoja. Bariki makambi yanayoendelea, yanapoendelea, na mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amina.